Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya 12 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa, tulikuwa tumeshika katika sehemu ya 11 ni pale ambapo Agent Kai alikuwa anaiangalia boti ambayo Brigadier Feka pamoja na mlinzi wake walikuwa wako ndani wakiwa wanamsubiri mke wake, ambapo ilikuwa imepangwa ifanyike giriba kule kumdanganya Hansel, kama sio kumdanganya basi kumzuru na kumpora familia ya Feka na kuileta katika boti hiyo. Baada ya kusikiliza maongezi hayo ya wale askari watatu, bwana Agent Kai aliamua kuwawasha bastora na kuwaulia wote mbali. Alivyokuwa ameoa, kwa kuwa alikuwa kwa eneo linaloonekana yeyote ambaye angeweza kutokea, ikiwemo hata aliyekuwa ndani ya boti ambaye angechungulia nje basi angeweza kuwaona. Hivyo Agent Kai akasogelea akarudisha bastora zake sehemu ambazo anahifadhia bastora zake. Alikamata kwenye nguo zao vifuani, akaburuta wawili hadi nyuma ya mti ambao alikuwa amejificha, akamrudia aliyekuwa amebaki naye pia akamleta pale pale walipo wenzake. Akainua majani akawafunika, huku akiwa anaongea kwa sauti ndogo ilikuwa inasikia mwenyewe. Poleni sana, mtanisamee, nimewakatizia uhai wenu kwa sababu ya kosa lenu msilolijua kama kosa, kutamani pesa haramu za mwanaharamu Feka. Hamkuwa watu wabaya sana, tamaa zenu tu ndio zimewaponza kushirikishwa katika hujuma ya kumtorosha mtu ambaye sisi kwetu ni muhimu sana. Mungu aweke roho zenu mara salama. Alimaliza na kuwafunika, akageuka kuangalia ilipo boti huku mwili ukimsisimuka. Tukawa tumeishia hapo msikilizaji. Sasa baki na mimi katika sehemu ya 12 tumalizia, na nitumie nafasi hii kushukuru wewe msikilizaji wangu ambaye umekuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza kabisa na safari ndefu kweli kweli ya simulizi ya Jino kwa Jino. Tumeburudika na kufurahia kweli kweli na simulizi na kuelimika pia. Imetungwa na KHM Musa na shukrani zake zimuendeza kutosha. Director wenu kutoka Simulizi Mix niko nyuma ya mic. Shukrani nyingi zinifikie hapa mimi. Simulizi Mix pia tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ya uandaji wa simulizi mpaka imekamilika. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, huko zinakuja simulizi nyingine. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine nzuri kweli kweli. Sawa, kutoka hapa Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012, Android application ni SMX App. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi na katika kuimalizia simulizi yetu. Alitazama saa yake ya mkononi hapa kama tamani tena alichokuwa anakitamani mara kadhaa wakati akiwa yuko ndani ya jiji la Salvador, kama wangelikuja na kamtambo chao kidogo cha mawasiliano ambacho mara nyingi aendapo sehemu kukumbuka yeye au kukumbushwa na wataalamu na mtaalamu fundi wake wa kazi mwanadada Liz Robu, kimtambo kinachokuwa kinawafanya wawe wanawasiliana kwa urahisi zaidi na hata kufanikisha mambo yao kwa urahisi katika mawasiliano, Small Core Network Group SCNG. Alitamani kwamba angeweza kujua wenzake wako wapi, wanafanya nini na kimewakuta kitu gani na hawaoni kwa nini. Wakati akiwa anawaza, alikuwa akashaingia ndani ya maji ya bahari akiwa na nguo zake na mabuti yake pamoja na begi dogo alilokuwa amevaa mgongoni. Mawimbi yakawa yanamsumbua na wala hakujali tena kama kwenye begi kulikuwa na vitu visivyofaa kuloana maji. Akazama ndani ya maji akiogelea kufuata ilipo boti ambayo ndani yake yupo Feka na mlinzi wake ajulikanaye kwa jina la Andres Komando wa miaka 4 iliyopita wa jeshi la wananchi wa Cuba. Aliacha kazi ya kutumikia jeshi la wananchi ili afanye kazi zake binafsi za ubodyguard, na ndipo akaangukia kwenye mikono ya Feka ambaye alisikia sifa zake akaona anastahili kulindwa na mtu bora na fundi kama huyo. Fundi kutoka Marekani mwenye asili ya Afrika, mzaliwa wa nchi ya Tanzania, kabila la Kiyao, ukoo wa Mkambarati, alifika ilipo boti pembezoni, akaibuka na kuwa anaonekanika kichwa tu. Hakushika wala kuisukuma kwa kuwa alitambua badiliko lolote ile ambalo angelifanya kwa kuigusa boti basi ingetikisika na kusukasuka isivyokuwa kawaida. Hivyo akaweka subira litokee wimbi kubwa la kuisukasuka boti ndipo naye afanye jambo, na kweli sekunde 15 tu likaonekanika wimbi kubwa likiwa linakuja ilipo boti na eneo lingine lote kuelekea ufuko wa bahari. Wimbi likawa limepiga, wakati likiwa linapiga Agent Kai akawa amekamata kamba moja ya katana ambayo ilikuwa inatokea juu akapanda nayo. Wakati kusukwasukwa kulikuwa kunaendelea kuwa kukubwa, akawati pembezoni anajiachia kimya kimya kwa ndani kuzunguka kichumba cha boti ambacho kilichokuwa kipo katikati. Akanyata mpaka pembezoni mwa dirisha la nyuma aweze kuchungulia ndani. Akajiweka kwa pembeni hivi na kuchungulia kwa chati kabla hajaona chochote kile kinachokuwa kinahusiana na kiumbe kinachovuta hewa ya oksijeni. Kulia kwake alisikia mlango ukiwa unafunguliwa, ikambidi achukue tahadhari kwa kuondoka pale akijiburuta sawa Na ukuta wa boti kichumba kuelekea kushoto. Mtu alikuwa ametoka ambaye yeye hakuwa anamuona kwa kutokea engo aliyokuwepo. Alisikika masikioni mwa Agent Kai anaongea kwa simu kwa sauti ambayo ilionyesha hataki iende mbali, lakini kwa Kai alisikia upande mmoja. Miguel vipi, mbona sielewi? Akaongea. Ukapita ukimya akisikiliza kwa utulivu kama dakika moja hivi. Sawa, fanyeni upesi basi kutimiza hilo, tumechoka kusubiri na siwezi kuiacha familia yangu. Wasiliana naye koplo, mwambie naongeza dawa kinisaidia hili. Akasikika tena na kisha ukimya ukashika hatamu, yakasikika mawimbi tu yaliyokuwa yanapiga pembezoni mwa boti na kuifanya boti isukwe-sukwe kwa kunesanesa huku na kule. Mara mlango ukasikia ukiwa unafungwa, ikimaanisha kama mwongeaji alikuwa amemaliza kufanya mawasiliano na huyo alikuwa anamuita kwamba ni Miguel. Agent Kai akarudi dirishani ambako ni dirisha la kioo, akachungulia ndani na ndipo sasa akamuona Feka Fernandez Carlos Corrado akiwa amesimama kwa pamoja na yule yule mtu mwenye asili ya ngozi nyeusi aliyemwona akiwa naye katika chumba ambacho alikuwepo Madam Miriam ambaye ni mke wa Feka. Mtu huyu ndiye yeye Agent Kai alikuwa amepata taarifa na Agent Hansen kuwa ndiye alimuua kwa risasi marehemu Detective Omari Mutua Chilamwena. Akili ya kazi kazunguka kwa haraka sana kichwani kwa Agent Kai, akawa ametoa begi lake dogo lililokuwa linabeba silaha asizoweza kuzibeba katika mavazi aliyokuwa amevaa. Akafungua zipu na akapapasa kwa mkono wake ndani ya kibegi kilichokuwa kimeloa maji kama mavazi yake yote yalivyokuwa ameloa maji ya baharini, ikiwemo na mabuti yake ambayo maji yalikuwa mpaka ndani, lakini kwake yeye haikuwa kitu sana. Akatoa kichupa kidogo kama perfume ndogo, kama ungeiona wewe au hata mimi hapa tungezania kwamba ile ilikuwa ni perfume ama spray ya marashi ya kuvutia kwa harufu nzuri, lakini kwa kweli ilikuwa imetoka kwenye kibegi cha mtu mtundu na mwenye maarifa ya kuzaliwa pamoja na kuongezewa katika mafunzo aliyopita pita huko Agent Kai. Kibegi hiki chenye kazi ya kubeba silaha za ziada, basi tusubiri tuone kina kazi gani katika kile kilichomo ndani yake. Akarudi kuchungulia tena dirishani, akaona bado alikuwa amesimama pale pale wakiwa wanaelekezana kwa midomo yao kutamka walivyokuwa wanatamka ambavyo kwa Kai hakuwa anasikia. Lakini mikono yao pia ilikuwa inaelekezana kwa kuonesha kule na kule, tena wakiwa katika hali ya kutokuwa na amani kabisa. Akarudi kawaida, akaacha kuchungulia, kisha kame nyata mpaka ulipo mlango. Akazungusha kichwa chake kusapoti macho yake yaliyo ndani ya miwani kutafuta kama kwenye mlango ulikuwa na uwazi cha kuweza kumfanya aone ndani. Akapata mwanya mdogo sana karibu na baba ya mlango wa kuingia ndani ya hii boti ya kisasa. Kwa mikono miwili akawa amefungua kifuniko cha juu cha kichupa cha spray, alikiegesha kwenye upenyo na kubinya hewa iingie ndani kwa wingi wake, ikiwa inatoa sauti ya pss, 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 na kufanya jamaa waliokuwa ndani kushtuka kama wameona joka kubwa ndani. Wote wakatoa bastola zao kutoka katika mahala ambapo walikuwa wamevihifadhi bastola zao. Harufu kilichopulizwa ikatoa katika viunga vya tundu za pua zao, ndipo wakashtuka kwamba hewa hiyo haikuwa salama, imepulizwa na mtu aliye nje mlangoni. Wote wawili wakawa wamekamata bastola zao kwa mkono mmoja na mwingine akiziba pua zao, hewa ile isiingie zaidi kwenye pua zao. Kwa pamoja wakaanza kupiga risasi kuelekea mlangoni kwa dabudabu. Ikawa tayari mwamba alikuwa ameshajiweka pembeni ya mlango, hivyo risasi zote zilitoboa mlango na kuugeuza kuwa tundu za sahani za jiko la mkaa, na risasi zikaisha kwenye bastola zao kwa pamoja. Wakatulia wakiangaliana kwa kasi, kisha kurudi kuangalia mlangoni tena. Spray ilikuwa imepulizwa ilikuwa ni spray yenye sumu yenye nguvu sana inayochukua fahamu za mtu kuwa kawaida kwenda katika hali ya kuto kujitambua kiasi kidogo tu ukishakivuta. Hivyo mara kila mmoja alikuwa anahisi kuishiwa nguvu pamoja na nguvu yao walionayo na hali ya akili zao kutaka kujizuia wasizidiwe. Ilikuwa ni kazi bure, tayari kila mmoja alikuwa ameathirika. Wakajikuta kwa mfuatano wanadondosha bastola alizokuwa wamezishika, kila mmoja akatamani aongee kitu, lakini midomo yao ikawa mizito. Wakashikana mikono wakijizuia kuanguka, na mara wakaona mlango ukiwa unafunguliwa. Mwanaume mmoja akaingia ndani, maski maalum ikiwa iko eneo la pua na midomoni mwake. Akawatizama huku akiwa ameshika bastola mkono wake wa kushoto, akiwa waathirika kiakili, walikuwa wanatamani kutumbua macho yao kuendelea kumtizama na wafanye kitu, lakini wapi. Wakadondoka kwa kufuatana, fahamu zikiwatoka pamoja wakiwa ndani. Lindi kubwa la hasira kali sana kwa mtu alionekanika amewazidi ujanja. Mwamba TSC akatafuta tafuta kitu na kukiona, ilikuwa ni kamba ya Manila Ndizo akawa amewafunga vizuri kwa kila mmoja kuanzia mikononi mpaka miguuni. Akawapekua katika nguo na sehemu zile ambazo mara nyingi silaha za aina mbalimbali kwa uzoefu wake huwaga zinakuwa zinawekwa. Akawatoa kila kitu na kuacha na nguo zao tu. Kisha akaenda upande wa kabini ya dereva kama ikuta funguo ya boti hiyo iko mara pake. Akaiwasha, akaiwasha, akaiacha inakolea mambo. Akaenda kwenye kamba ya nanga akafyatua nanga, na wakati akafyatua nanga aliona taa za gari zikiwa zinakuja hapo. Hakutaka kujiuliza mara mbili mbili, akajua ndio waliokuwa wakisubiriwa. Akarudi mahala kwa nahodha wa boti akatia gia na kuiondoa kwa kasi, akiacha mshangao kwa waliokuwa wanakuja na gari huko ufukweni. Lizidobu, nimempata, akaongea mara baada ya simu yake kuita na kupokea. Nimeshuhudia hilo mpenzi wangu. Balozi na kikosi chetu cha wanajeshi wa ubalozini wapo kwenye helikopta wanakuja kutoa msaada. Agent Jade na wenzake Rebecca wamekwama kwenye njia ya chini kwa chini baada ya hao wapuuzi kutega mlipuko. Hey, wazima? Agent anasema kwamba ni wazima kabisa, ila njia imeziba kwa kutokea na hapa kuingilia pia ni shida kwao. Askari wa uokozi wa Brazili wameanza kazi ya kufukua kifusi. Hatari sana. Naelekea pande za fukwe za upande mwingine tofauti na hizi hapa, mimi sijui jina zake fukwe hizi za baya. Nitakapona salama basi nitatia nanga, ndipo nitakujulisha niletewe gari hapo. Sawa, na hongera sana kwa kazi nzuri. Bana, hatimaye Kingpin Feka Fernandez Carlos Cuadrado pamoja na Komando Andreas wako chini ya ulinzi wa Agent Kai akiwa kawazinga kamba vizuri kabisa. Nini kinachotokea msikilizaji? Endelea kubaki na mimi tukiwa tunamalizia kabisa simulizi yetu ya jino kwa jino, simulizi tamu na ya kuvutia kweli kweli. Umeona bana? Basi unaambiwa Katusaba Resort Hotel ni hoteli inayomiliki eneo la fukwe za Katusaba, moja kati ya fukwe bora sana kati ya fukwe zilizopo jijini Salvador, mji mkuu wa jimbo la Bahia, moja ya jimbo kati ya majimbo yanayounda nchi ya Brazil, ikiwa ni saa 8:40 usiku unaoitwa usiku wa manane. Usiku huu ulishuhudia fukwe hii hapa ikitiwa nanga boti ya kisasa aina ya Aquarande Z7, rangi nyeupe, bodi yake na kabini kichwa vikiwa ni aluminium yenye ukubwa wa futi 12 kiurefu wa kutoka nyuma mpaka mbele, ikiwa na uwezo wa kubeba watu 15. Lakini kwa muda huu ilikuwa na mtu mmoja tu ambaye alikuwa akionekanika kwa walinzi waliokuwa wanalinda hoteli hapa upande wa fukwe, ambao hawakuwa wamekumbwa na hali ya kibinadamu ya kusinzia. Mtu huyu alikuwa ndiye nahodha anayeendesha chombo hiki cha kisasa, lakini hakuwa peke yake ndani ya boti, walikuwepo watu wengine wawili katika bodi, yeye akiwa kwenye kabini. Alikuwa ni Agent Kai anafika hapa akiwa na mateka wake wawili wa muhimu sana ndani ya boti hii, akiwa anaendesha boti yeye mwenyewe. Akili yake ikiwa ina furaha sana kwamba hatimaye imekuwa vile alivyokuwa akitaka wakati akiwa ndani ya ndege kwa mara ya kwanza kabisa wakati anaingia nchini Guatemala. Ikiwa njiani anakuja hii fukwe ya Katusaba, alikuwa hajui hata jina kwamba inaitwa fukwe ya Katusaba. Agent Kai alipigiwa simu na katibu wa ubalozi kwamba ameelekezwa na balozi aongozane na maafisa kadhaa kujua yeye yuko wapi, waje wampokee na kuzuia lolote baya kutoka kwa maaskari polisi wanaonekanika wanataka kumsaidia Feka kutoingia mikononi mwa majasusi hao wa Marekani. Walinzi wa fukwe usiku hawakuwa wanaozidi wanne, hivyo wawili walisogea katika eneo ambalo kama Agent Kai angehitaji kushuka basi angeshukia na kufuata njia ambayo wao wapo wamesimama wakiwa na shauku ya kujua nani au nani ambaye anafika. Wanafika hapa Katsura Resort Hotel, lakini kwa kuwa Agent Kai alikuwa ana jambo anasubiri kitokee kwanza, alibaki akiwa anajifanya ana jambo ambalo alifanya linalomfanya asitoke kwanza ndani ya boti akiwa kule kule kwenye kabini. Dakika tatu toka boti ile itie nanga, hapo simu ya Agent Kai kaingia message iliyokuwa anaisubiria kwa hamu sana. Message toka katika katibu wa ubalozi kumjibu kwamba amekubali kwamba afike afisa mmoja tu kutoka ubalozini akiwa na gari yenye mwendo kasi, lakini wao katibu na maafisa wengine waandae ndege ama helikopta itakayowabeba Feka na mtu wake kuwapeleka moja kwa moja Marekani, huku yeye Kai akienda walipoenda balozi na maafisa wengine, ambako ndiko akina Jedi na Special Agent Rebecca walipatwa na tatizo kidogo la kiufundi kazini. Message hapo anamalizia kuisoma, ikaingia nyingine ya huyo huyo afisa kwamba ameingia tayari getini, geti la Katusaba Resort Hotel, anazunguka kwa gari eneo la hoteli kuja ufukweni.
Hapa sasa lilimfanya Agent Kai anyanyue kibegi chake alichokuwa amekivaa mgongoni, akagusagusa sehemu mbalimbali za mifuko yake, kuanzia mifuko ya suruali, akiwa anakagua baadhi ya vitu vyake muhimu, kisha akawa amechungulia nje kupitia dirishani. Alafu akaangalia saa yake ya mkononi ilikuwa imemtambulisha kwamba muda huu ni saa 9:18 kwa saa za jimbo la Baha. Alipoinua macho kutoka kuangalia saa yake akachungulia tena nje kupitia dirishani. Sasa akawa ameona gari ikiwa inatokea eneo la majengo ya hoteli hiyo. Akarudisha kuangalia walinzi ambao nao sasa walikuwa wanaangalia kule inapotokea gari nyeusi, ambapo kwa kweli kuwa ni kama mita 100 hivi hawakuwa wakiona aina yake. Akafungua mlango na kutoka eneo la nahodha wa boti kwenye kabini, kisha kama ametoka, lakini kabla hajavuta hatua zaidi tumbo likabana na kutoa mungurumo kama gesi imezidi tumboni, na moyo wake ulipiga mshindo wa kushtuka. Akanyosha mkono wake kuangalia pale alipokuwa amewalaza kwa kuwafunga kamba mtuhumiwa nambari 1 Feka na mlinzi wake binafsi Andreas. Haraka sana akahisi kitu katika mlango wake wa fahamu namba 6 unaokuwa hifadhi vitu ambavyo binadamu wengine wenye milango mitano ya fahamu wanakuwa hawana. Mlango huu wa 6 ndio wengine waga wanauita mlango wa bahati au machale ya kuhisi hatari, na inakuwa kweli kuna hatari. Kama upepo, Agent Kai TSC akainama, na kweli kuinama kulimnunusu na shambulizi la ghafla la chuma kizito kilichokuwa kimerushwa kikiwa mkononi mwa mtu ambaye alitumia nguvu nyingi sana kutaka kitoe kichwani mwa aliyekuwa anamshambulia. Mkito ule ukaparaza bega lake, lakini mshambuliaji hakukata tamaa. Alipokuwa amemkosa akamkita kwa nguvu na mguu wa kulia katika tako la kushoto. Hapo ilikuwa ni kama ujanja. Kai akaenda chini kifudifudi, lakini hakulamba sakafu ya boti, bali alikinga mikono yake yote miwili. Akataka kugeuka kwa kasi, lakini haikuwa bahati tena kwake, kwa kuwa alikuwa makini kutotoa nafasi wala pumzi iliyo kamili kwa aliyekuwa anamshambulia. Hivyo aliachia teke likamkuta TSC mkono wake wa kushoto, ikawa ni kama kachotwa mtama. Hapo shavu la kushoto likalamba sakafu na mguno ukasikika haraka sana. Akauachia mwili chini, kisha kama garagara kuhama, na hapo sasa ndio akamuona ni nani ambaye alikuwa anamshambulia kwa kasi hivi. Alikuwa ni mlinzi wa Feka ambaye ndiye huyu huyu aliyemuua Detective Omari Mtua Chilamwena, rafiki wa damu wa Agent Kai waliyeshibana haswa. Sasa bana, kama mbogo mjeruhiwa na kana kwamba hakuwa ametoka kwenye hali ya kuzilai, komando huyu toka nchini Cuba alisogea kasi akataka kuruka akita kwenye mwili wa Kai. Hapo akitumia miguu yake miwili, fundi mjanja mjanja alikita viganja vyake viwili chini kufanya mwili wake urushe miguu vizuri kabisa kama amekita kwenye mapaja ya Andres na kumfanya apoteze step zake. Akataka kudondoka akajizuia. Hapo Kai akatumia fursa kujiinua kwa staili ya kujifyatua. Sasa akasimama huku akili yake ikitaka atoe bastola yake amalize kazi, lakini hicho nacho kilikuwa kimesomwa kwenye akili ya Andreas, kwa kuwa macho ya watu wa kazi za kazi waga yanapoangaliana husoma macho ya mwingine yanawaza nini katika kifuatacho. Hivyo mwamba huyu wa Kicuba akarusha chuma alilokuwa amelishika kwenda kwa Agent Kai ambaye aliinama likapita juu yake na kwenda kuvunja kioo cha dirisha la boti eneo la bodi. Akakaa sawa na jamaa akasogea akiwa kakunja ngumi mkao wa kushambulia. TSC akajiweka tayari kwa mapambano huku akiwa anajiuliza wapi alipofeka. Ilimfanya asiwe makini sana kwa kuwa yeye anachotaka kwa huyu aliye mbele yake akiwa kamkingia ngumi wapambane ilikuwa ni kumtoa roho yake aenda kashikane kisasi na Chilamwena huko dunia ya kusadikika. Aling'ata meno kwa nguvu akatulia atoe kitu ambacho kitatoa funzo kwa huyu mtu bila kujali muonekano wake wa ufundi. Yuko wapi bwanako? Alimuuliza huku kila mmoja akiwa anazunguka upande macho kwa macho kuzuia uragai wa meli yao. Mafundi hawa wanajua hasara ya kupambana huku ukiwa unafuata viungo badala ya macho. Unanifanisha mjomba, siwezi kuwa na bwana mimi. Sasa mbona kila sehemu anapokuwa na kwenda na wewe unakuwa unaenda? Sasa kama sio kakuoa ni nini next kingine? Wewe ulivyoonekana ni shoga mzoefu, umempa Feka mpaka kachizika akakuoa, kiboga kimemzidi utamu. Agent Kai alimuongelesha hivi ili ampandishe hasira, mvuruge asiwe makini, awaze kwamba amezalilishwa tu, na ni kweli. Midomo ya Andres ikawa imekosa la kujibu, akataka kuongea akajikuta akiwa anatetemeka tu, papi za lips zake zikawa zinagongana tu. Ongea sasa shoga wewe.
Unaitia aibu ngozi yetu, unaliwa tunalewa kama mwanamke kabisa, mtu usiyetambua jinsi yako wewe. Aise, hakumaliza kuongea kashfa zake alizokuwa anatoa jamaa akaluka teke, kambidi Kai arudishe kichwa nyuma, maana hakutegemea shambulizi la kujifyatua vile, ingawa ilikuwa tayari anatambua wepesi wa mtu huyu katika mapigano, hivyo inahitajika akili sana kupambana naye. Jamaa akazungusha teke la kuzungusha nalo likali limekuta hewa tu. Kai akainama likapita hapo, naye akamejiachia teke kisu kwenda kwenye ugoko wa jamaa. Ilikuwa ni teke zito na buti alilokuwa amevaa lilikuwa ni buti lenye eneo la mbele lilokuwa na ugumu, yani si soft. Likameumbisha kweli kimwachia maumivu ya kumchubua ugoko wa Andreas. Alizidisha kukasirika, akarusha ngumi mbili kushoto ikamkosa Kai, akarudisha kichwa nyuma, akaachia ya kulia ikapanguliwa mpango wa nguvu, yani ngumi ilitupwa ikalazimishwa ayumbe aache wazi uso, na kweli ikawa hivyo. Ngumi ya mkono wa kulia toka kwa Agent Kai ikapenya na kusababisha kidevu cha Andreas. Haikuwa nzito sana, hivyo ni kama vile ilimpapasa tu akayumba kinyume nyume. Mawashi teke la nguvu la kulia likatupwa kwa nguvu likatandika nyonga yake. Hii sasa ilimuingia, akayumba kuelekea kushoto, lakini hakutaka kwenda bure, akaachia teke la mguu wake kushoto kwenda kwa Kai, lakini likaonekana lilivyokuwa linakuja. Sehemu hizi ndizo ambazo TSC huchukulia sia na ufundi. Alirudi nyuma hatua mbili, mwili ukajikuta ukiwa umegota kwenye kuta za boti. Akadunda kidogo, aliacha teke liende juu kidogo, kisha naye sasa kwa nguvu zote akaruka akapiga kwa chini kwenye dochi teke kama kipa anabutua mpira usiwaiwe na forward katika one by one. Pigo lilikuwa ni pigo takatifu licha ya mazoezi aliyokuwa anafanya. Mguu uliteguka eneo la kigimbi na kumwachia maumivu ambayo asingeweza kuyavumilia wakati akiwa anaweka mguu ambao ulikuwa umepigwa chini. Hapo uso wake uliaksi maumivu, ikawa fursa nyingine kwa Kai. Akamchota ngwala mguu uliokuwa umebaki hapo, jamaa akaenda chini. Alipofika akaangalia upande wa kushoto kwake kwa nyuma ya Kai. Hisia za mlango wa sita zikagonga kwa mara nyingine tena. Kai akajirusha pembeni kama ndoto, chuma ambalo ukilitizama unaweza sema ni tufe la duara. Likapita likamkosa sentimita chache kwa bahati mbaya, likaenda alipo Andreas ambaye aliliona, lakini kwa kuwa alikuwa amekaa chini kwenye sakafu ya boti akiwa kakalia makalio yake, alijitahidi kulikwepa, lakini lilimpata tumboni. Laiti angekuwa sio mtu wa mazoezi, likaweza kumpatia maumivu zaidi yaliyokuwa amepatia. Akageuka nyuma na ndipo alimuona Feka akiwa anasimama hatua 5 kutoka alipo yeye. Shukrani ende kwa maamuzi yake sahihi ya awali kuamua kuwachukulia silaha zao zote hawa watu. Maana angeweza kumua bila tabu kabisa kama angewaacha na silaha zao. Akawatazama wote wawili kwa kuangalia, na huku kwa haraka sana kamechoma bastola yake kutoka nyuma ya kiuno. Hakutaka tena kucheleweshana nao kwa kupambana nao. Aliye chini bwana Andreas alianza kupata matumaini kwamba ainuke, mpambano uendelee, kwa kuwa wakati akiwa anadondoka chini na pia alipigwa na chuma lile, alitambua kwa watu wa karia ya ukomando kama Agent Kai kupoteza kwake step ni kosa ambalo linaenda mgharimu, na ajiandae kukabiliana na changamoto zinazokuja. Hivyo kumuona Feka amezinduka ilimpa matumaini, lakini kosa lake likawa amemwangalia kimshangao ili kumpoteza mawazo aliyekuwa anamshambulia aache kuendelea kumshambulia. Lakini kutoa bastola kwa Agent Kai kulimfanya agwae tena na akate tamaa ya kujitetea kwao kama si kwake. Vipi tena? Ni mara yangu ya kwanza naona wanaume wanakutana alafu mwanaume mwingine mwenye sifa kede kede katika medani za ujasusi na upelelezi na hata kijeshi pia anakimbilia kutumia silaha kwa watu ambao hawana silaha. Komando Agent Kai, mbona umekuwa mwoga? Hebu shusha silaha chini tupambane bwana mkubwa. Mtu mzima Kingpin Feka alijikuta akiwa anaongea wakati Kai akiwa anajisogeza upande akiwa kawekwa mtukati. Hivyo alikuwa akisogea aweze kuwaona wote kwa uzuri, huku mikono yake yote miwili alikuwa kakamata bastola huku moja na moja huku. Mimi silipwi kama Mayweather au John Cena kupambana na nyie, mimi naangalia tu muda na hali zaidi jinsi iliyopo kwa wakati huo. Feka, umejiishia tu, huna lolote lile hapo ulipo. Sikuwahi kukuona wakati ule una sifa zako unaitikisa Amerika kaskazini na kusini. Feka ni Feka kweli. Sasa unataka nipambane na wewe kwa kipi haswa ambacho Nitasema baadaye kwamba nimekipata kutoka kwako. Nishapambana sana na watu wenye ujuzi mbalimbali katika medani za kijeshi, kipelelezi na kijasusi pia. Kwa leo naomba tu nikwambie, ingelikuwa ni amri ni yangu hapa, ningekutia shabaha nyingi sana ufia hapa hapa, kisha nikutupe baharini, kaburi lako liwe matumbo ya samaki, uwe kinyesi wa kunya huko. Lakini amri ya mkurugenzi wa usalama wa taifa Marekani anakuhitaji, na ndio inafanya nikuache hai. Risala yake iliyokuwa inasikilizwa na wasikilizaji ambao vichwani mwao walikuwa kila sekunde wanaitumia kuona wanajilipua vipi kumdhibiti, ilisitishwa kutilia kutoka mdomoni mwa Kai alipokuwa katika angalia kushoto kulia. Alipogeuka kushoto akamwona Andreas akiwa ananyosha mkono kutaka kulinyanyua chuma lilikuwa limetupwa na bosi alipomrushia Kai ambaye alilikwepa likaenda mtulia yeye hapa. Ajitika kwa kuwa alikuwa ameshapanga kumuua, kulipiza kisasi cha jino kwa jino kwa Andreas kumuua Chilamwena. Aliona wakati ndo huu hapa, sababu ndo hii alikuwa ameachia risasi mbili kwenda usoni kwa mtu huyu ambaye alijitahidi kutaka ainame, moja ikatua puani, nyingine ikatua juu ya utosi, damu zikaruka. Lakini haikuwa imepita kwa Kai, kwani aliyekulia kwake Kingpin Feka, brigedia na mwalimu wa wanajeshi, alijirusha kwa nguvu zake zote. Kumbuka, bila kujali anavyomvamia upande ule kuna bastola, alikuwa anajua nini ambacho anafanya. Wakati alikuwa anadondoka kwa pamoja, akampiga karate juu kidogo ya kiganja kilichokuwa kimeshika bastola, ikafanya fundi Agent Kai aache bastola bila kupenda. Maana pigo lilikuwa ambalo analijua dhahiri, endapo kama atang'ang'ana kukaza mkono wake atapasua moja kati ya misuli yake muhimu sana inayokuwa inapitisha damu mkononi. Mzee huyo alikuwa amesahau mapigano, kitu ambacho Agent Kai alijifanya kukidharau, huku akiwa anakijua kabisa kwamba wanasema ujuzi hauzeeki, kinachozeeka ni nguvu na wepesi tu. Miili yao ilitua chini, konde kali la mkono wa kulia likatua kwenye shavu la Agent Kai la kulia kwa mbali kabisa, akahisi mchaniko kwa ndani hivi, kwa kuwa ngozi na meno vilikuwa vimesagana kwa ngumi hizo. Shukrani ikawa kwa Bwana Feka, mkono wake wa kulia haukuwa umevaa pete yake kubwa ambayo kikawaida huwaga anavaa kwa ngumi hapa, angemchana vibaya sana. Chini Kai akiwa amedhibitiwa, amekaliwa, uzito wa mwili wake wote wa Feka ulikuwa kwake, ilikuwa ni hatari kubwa sana. Feka katupa ngumi akilenga kichwa, kwa kuwa mkono mmoja wa kushoto wa Kai ulikuwa umebanwa kwa mguu na kumfanya atumie nguvu kwanza kuunasua, huku mpinzani akitumia nguvu kukandamiza mkono ule usitoke. Hii ngumi ya mkono wa kushoto ilikuwa inakwenda kwenye jicho la kulia. Vidole vya Feka vyote vilikuwa na mapete makubwa, vitu vya thamani, hatari kubwa. Wakati ikiwa inakuja kwa upepo aliyokuwa anaona hisia za Kai zikiwa zinakumbwa na hofu kuu, akajiinua kwa nguvu zake zote, mwili kwenda juu na kulazimisha mwili wa Feka ukubali anachotaka, kisha akakunja shingo yake. Ngumi ikapita na kupiga sakafu ya boti. Kiganja cha Feka cha mkono huu kilitenguka, na angekuwa si mtu wa mazoezi angevunjika kabisa. Uso wake uliaksi maumivu, akakunja sura, mate akigoma kabisa kumezeka, pumzi ikabana kwa uchungu aliokuwa anaupata. Kai akatumia mkono wa kulia uliokuwa huru akamsukuma adui yake arudi nyuma kidogo, ikawa alivyokuwa anataka, na hapa akatumia goti ya nifuti kumpiga kwa matakoni kwa nguvu sana. Hapo Feka kama amesogea tena kuja karibu na uso wa Kai, wakawa karibu uso kwa uso, ana kwa ana. Mkono wa kushoto akalikuwa umedhibitiwa ukatoka hapo, akamsukuma kwa nguvu jamaa atoke kurudi juu, akafanikiwa kushawishi, na hapo akakunja tena magoti yake akayapachika katikati ya pachipachi ya Feka, akasukuma tena kwenda juu, akafanikiwa kumtoa adui haraka sana, akajifyatua kistaili na kusimama kijasho chembamba kikimtoka, akimshukuru Mungu kutoka hapo katika kabali aliyokuwa amewekwa tight na mtaalamu mzee Feka. Bana we. Feka hofu ikamtawala, mkono wake wa kushoto kiganja chote ulivimba ghafla, hata kukunja ngumi akawa hawezi. Hivyo akarudi nyuma kujihami, akijiandaa kupambana zaidi kwa mateke. Hilo likaonekanika wazi. Kai kamsogelea akawa kakunja ngumi, uso akiwa ameukunja kwa hasira, hana tena utani utani. Ndita zilipokuwa zimekaa usoni mwake, anataka atoe adhabu inayomstahili huyo Kingpin. Akarisha namsogelea kwa kasi, Feka akarudi nyuma, kisha akaruka teke la mguu wa kulia. Hapo Agent Kai ni kama alikuwa anatarajia hilo, akazunguka teke la kuzunguka round kick, likakutana na lile teke Ilikuwa ni kwa wepesi wa hali ya juu sana. Mguu wa Feka ukaingia mushkeli, maana ulitandikwa haswa eneo la katikati. Akayumba, akatupa ngumi ya mkono wake uliokuwa na uzima ikatua kwenye bega la kushoto la Kai, ambaye si kama alikuwa hajaiona, aliona, lakini alikuwa anataka ipite ili atoe anachotaka na yeye. Haraka sana akajisogeza hatua moja, akawa karibu akiachia konde la nguvu la mkono wa kulia katika mbavu ya kushoto, eneo muhimu kwenye muungano wa tumbo. Hapo akamfanya Feka aruke nyuma kuepusha mkono wake mbovu usishambuliwe. Bana, mambo yanazidi kuwa mambo. Safari ya mpambano huu inaendelea sehemu ya mwisho, msikilizaji. Mafundi wamekutana, mmoja umri ukiwa umemtupa mkono kidogo na mwingine akiwa ndio kwanza kama joka. Basi ni joka lilokuwa linajivua gamba lake kwa mara ya kwanza, bado lilikuwa lina hamu ya kufanya mambo pale mambo hayo yanapohitajika. Nini kinaendelea msikilizaji? Basi baki na mimi tumalizie simulizi hii tamu kweli kweli, jino kwa jino, iliyotungwa na Kaiche Musa na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Usikose kuwa nami katika simulizi nyingine mpya ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, Simulizi Fupi by Simulizi Mix, na channel ya Director Owen, Simulizi Fupi DON Simulizi Fupi. Ndio kubaki na msikilizaji, tumalizie simulizi yetu hii tamu kweli kweli, jino kwa jino. Mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Kuepesha mkono wake ilikuwa ni kosa la jinai kwa mtu aliyekuwa anapigana kwa kutegemea ujanja ujanja, na kosa la adui yake ni pale anapokuwa yupo kwenye mapambano ya ana kwa ana, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Hili ni jambo ambalo kwake Agent Kai ndicho ukiweka mbele zaidi ujanja na umakini zaidi ya mamba mtoni anapokuwa anapigana, kwa sababu anajua fika kwenye kupigana. Sasa wanapokuwa wamekutana mafundi, basi ujuzi zaidi wa kimafunzo ndio ambao unakuwa unatumika kwao hapa, na ndipo linapokuwa linahitajika jambo hilo linaloitwa ujanja na umakini wa kuligundua kosa la adui, ambapo kabla hajajua kama amekosea na kurekebisha kosa lake, mkono uliokuwa umepeshwa usiguswe, mwili wake ilibidi urudi nyuma, huku mkono mzima ukiwa unatanua mbawa, yani kiwiko kosa. Kopa la mkono uliokuwa mzima lilishtuka katikati lilipokuwa limepokea ngumi nzito ya mkono wa kushoto, mkono wa dhahabu kama mwenyewe anavyopenda kuita, ukiwa una nguvu na shabaha unapokuwa unashambulia, iwe kwa silaha au kawaida. Ngumini kama vile likata mawasiliano ya nguvu za bwana mkubwa Feka, pumzi ilimkata kwa kuwa alibana pumzi kuzuia uzito wa ngumi anapokuwa anaipokea, lakini kaikarusha ngumi ya kusakiza ya mkono wa kulia. Feka kainama kukwepa, ikapita naye akamerusha ngumi ambayo hata kama angemrushia binti yangu basi isingelimpa wakati mgumu za kumwogopesha binti kwamba kashambuliwa. Na mara mlango wa boti kuja hapo kwenye bodi ukafunguliwa, ikawa ni kosa. Feka aligeuza shingo kuangalia mgeni huyo ni nani. Wakati yeye Kai hakuangalia kwa sababu alikuwa amemwona ambaye alikuwa anaingia kwenye daraja la kuja kwenye boti wakati wakiwa wanaendelea kupigana, hivyo yeye hakumwangalia, akatumia fursa kuachia shoto jingine la moja kwa moja kwenda usoni kwa bwana mkubwa Feka. Alipokuwa anarudisha macho yake kwa uoga, ngumi ilitua katikati ya mwamba wa pua ambao ukiguswa vizuri kwa mkongoto basi lazima utokee mpasuko nje na ndani ya pua. Hapa konde hili lilikuwa limemrudisha nyuma, kayumba bwana mkubwa Feka, macho yakiona nyota nyota tu. Hakuwa amewahi kupigwa ngumi nzito na kali kama hii maisha yake yote, iwe alivyokuwa jeshini wala katika nyakati zake hizi alizokuwa akila starehe zaidi bila hata kashikashi. Teke la kuzunguka hewani kama mwangalia movie haya uwaga yanapigwa na watu wazito wenye medani ya sinema kama akina Scott Adkins na au wazama za miaka ya 90 akina Dolph ama akina Jean Claude, akina Van Damme au Round Kiki. Ilizungushwa na fundi Agent Kai akizunguka kwa kasi hewani kisha akaokita mguu wake wa kulia pembeni usoni shavuni mwa bwana mkubwa. Mwili wote ulizidiwa na pigo hili ukadondoka kwa kasi chini kama kusukumwa kutoka katika chombo cha usafiri kilichopata ajali. Jino kwa jino, akawaza Agent Kai wakati akiwa anatua chini toka kwenye shambulizi. Hasira zilikuwa zimepanda kichwani hata yeye mwenyewe hajui zilipotoka. Akasogea kasi hatua mbili alipofeka, akakita kwa nguvu kwenye goti la mguu wa kulia la Feka na kulivunja papo hapo, mguu ukapinda, goti likazungushwa nyuma mbele. Brigedia Komando Feka alitamani kupiga kelele kwa maumivu aliyokuwa anasikia. Kuvunjwa mguu si kitu kidogo, Lakini alikunja uso na kung'ata meno akipindapinda mwili na kukata mauno kama anatafuta goli la pili katika mechi ya kikubwa. Kai alisogea na kutisha kama anataka kupiga teke la kufumua usoni mwa Feka, lakini bwana mkubwa alijikunyata akajikusanya, hapo likawa ni kosa. Mguu wake wa kushoto ukawa umejianika kikatili zaidi. TSC akaluka mkito mzito wa nguvu zake zote za mguu, akakita miguu yote miwili katikati ya ugoko. Hapo ulisikika mlio uliokuwa unafichwa kwa ujasiri ndani ya Feka, kwani bwana mkubwa alipiga yowe kubwa sana. Mguu ulikatika kama mua unavyokuwa unavunjwa katikati. Haikuwa mwisho wa Kai kumwacha Feka, alimshtua teke la kufunika la makalio kwa bwana mkubwa huyo Kingpin Feka kwa nia ya kumsogeza kukamkao anaohitaji. Ilipokuwa amekaa, kifuatacho kilifanya hata yule aliyekuwa ameingia mlangoni na kuwakuta mafahali yao akiwa anapatiana pembe za kupimana ubavu kufumba macho, kwa sababu Agent Kai TSC mwamba mwenye asili ya Afrika alipiga dochi teke katika mbavu changa za Feka kana kwamba anaupiga mpira shuti kali sana ili kufunga penalti. Feka alirushwa kwa shuti ili hapa akajipiga ukutani kichwani na kupoteza fahamu. Pumzi nzito ikatoka mdomoni mwa Kai, akashukwa na mukali, akabaki akiwa na hema kama mwanariadha aliyekuwa amemaliza mbio za mita 400 akiwashinda wanariadha bora kabisa duniani. Hando malipo ya jino kwa jino King Feka. Kwa mapigo haya utazinduka ukiwa Marekani shuba miti. Ulitesa sana watu, natamani kung'oe koromeo lako hapo na we ulipie kifo cha Chilamwena na wote waliouliwa na kuteswa kwa amri zako wewe, au vibaraka wako mjusi ngurukuja wewe mweupe. Akaongea kwa sauti huku akiwa anajitahidi kushusha pumzi zilizokuwa zinamtoka kwa kasi ziwe kawaida. Bwana Agent Kai, karibu afisa kutoka balozini. Akamkaribisha mgeni alikuwa ameingia kwa kana mtizama alivyokuwa amesimama mlangoni kana kwamba na alikuwa anaogopa mkongoto jazi bandi kutoka kwa fundi mtaalamu TSC. Pole sana Agent Kai, naitwa Mr. Lawrence Tryphon Cole, kama ulivyosema ni afisa kutoka balozini. Huyo ndo Feka. Akajibu akijitambulisha afisa huyu na kisha akamalizia kwa swali kwenda kwa Kai. Asante sana Mr. Lawrence Tryphon Cole. Yani ya ndo huyo. Tusichelewe hapa. Tumbebe na tuondoke naye. Mzima, maana umemtoa ngaso Mr. Kai. Amezilai tu. Ila yule mbwa unayemuona pale nilishajipanga kumtoa roho na nimetimiza hilo. Huyu bwege ndo alimuua Detective Chilamwena. Walimaliza haraka taratibu za pale, wakawa wamewapa taarifa walinzi wa pale juu ya mtu aliyekuwa anamchukua na yule maiti waliyemwacha kwenye boti aliyokuwa amekuja nayo Agent Kai. Baada ya yote wakaondoka pale kuelekea ilipo ndege iliyokuwa imekuja maalum hapa Salvador Bahia kwa ajili ya kuja kumchukua Kingpin Feka Fernandez Carosi Cuadrado. Wakati mwingine wa simulizi. Karibu sana, naitwa Barozi Paul William Rambati. Agent Kai Hamisi wa CIA. Nimefurahi sana kukutana na wewe barozi wetu nchini hapa. Vipi hali hapa? Kwa kushirikiana na kikosi cha uokozi cha jeshi la polisi la Brazil tumefanikiwa kuwatoa wote wawili katika wakati mmoja. Agent Jedi hakukutwa akiwa amezilai kwa kuwa yeye hakuguswa na maporomoko ya udongo na zege, lakini bado ana hema kwa msaada wa hewa ya gesi. Na hakuendelea, alikatizwa alichokuwa anataka kusema na aliyekuwa anahitaji kujua hali ya mara pale. Vipi Rebecca, ana hali gani? Akauliza kwa sauti ya kasi kwa anatizama hatua 10 mbele lipo gari la misaada kwa wagonjwa la huduma ya kwanza, ambako kulikuwa kumezungukwa na jopo la watu wa huduma ya kwanza wakiwa wamezunguka stitch moja iliyokuwa na mtu aliyekuwa anapitiwa damu. Daktari wetu anajitahidi kuokoa maisha yake kwa kuwa alikutwa akiwa amebanwa na udongo pamoja na zege lilokuwa limevunjika. Amezilai tu, na kwa mujibu wa wataalamu wetu wanasema kwamba atakaa sawa akifikisha hospitali kwa matibabu zaidi. Usiwe na hofu Agent Kai juu ya ndugu zako hawa. Asante sana mheshimiwa balozi, acha basi nikaone na mie. Akatoa shukrani. Vipi na wewe, mmekamilisha kila kitu? Naam, hivi tunavyoongea chombo iko mawinguni kwa kuelekea Pentagon. Vizuri. Wametaka apelekwe kwa Pentagon? Ndio. Ndege iliyofika kumchukua ilitokea Guatemala, kikosi cha kijeshi toka huko kikiongozwa na Sergeant Ramadhani Asmani. Walikuwa wamechukua na watu wengine watano waliokuwa huko ndani ya TRJ katika nafasi za juu kabisa na kati, ambao nao pia walikuwa wamepelekwa Pentagon. Mambo mengine juu ya hukumu zao tutajua tuko Marekani. Shukrani kwa kumefanya kazi ya kuongoza kikosi kazi kwa mafanikio. Pia poleni na kumpoteza mshirika mwenzenu.
Ndio kazi hizi bwana, jinsi ndivyo mkiingia kwenye mapambano kuna kuga na mambo mawili, kufa au kupona. Sawa, unaweza kwenda kuwaona ndugu zako, mambo mengine tutaongea vizuri tutakapokuwa umekuja ubalozini kwa maongezi zaidi hiyo asubuhi. Shukrani na wewe pia pamoja na maafisa wako wengine wote. USA First, USA First. Wakapeana bana pale mikono, kila mmoja akawa anamshukuru mwenzie. Agent Kai akawa amegeuka ili kuondoka, akakutana macho na Agent Hansen, anamwangalia huku anatabasamu. Baba vipi? Akamsalimia kumsalimia kwa ulizo hivi. Poa sana, hongera kwa kazi nzuri sana na pole kwa mapambano. Naamini haikuwa rahisi sana kazi, ila mara zote haki hushinda uovu. Naam, asante sana kwa kweli. Ilikuwa si kazi rahisi, lakini uzoefu na ujanja ujanja siku zote utatubeba tu. Yule mpuuzi aliyetufanya tutoe machozi nimemfanyia jino kwa jino. Nimemtoa roho kwa risasi kama alivyokuwa ametufanyia kwa ndugu yetu. Vipi, umeongea na Jedi? Kidogo, kwa sababu daktari hawakuruhusu iwe hivyo, ila kwa kuwa tupo wote hapa tutaweza kwenda tukuongea naye. Walipiga hatua za haraka haraka wakiwa wanawapita maskari polisi pamoja na watu wa vikosi maalum vya uokozi katika majanga mpaka ilipo gari ya ambulance. Jedi alikuwa ni wa kwanza kuwaona na ndipo wao walipokuwa wamemuona, kila mmoja kati yao akiachia tabasamu. Karibuni jamani. Hans, karibu tena. Agent Jedi akawa ameongea kwa na tabasamu, tabasamu ambalo kikawaida huaga si tabasamu lake zoeleka. Tushakaribia bibi fundi langwe. Kama kawaida yako, kama hakuna lolote kwako lilotokea. Pole sana na pia poleni sana. Una hali gani? Agent Kai kama ameongea kana mpapasa nywele zake. Aminisha poa, nauma kidogo tu mbavu zangu hapa na kifuani kuna maumivu kwa mbali hivi. Akajibu Agent Jedi. Naweza kujua ilikuwaje mpaka kutokea aliyokuwa ametokea? Ingewezekana angeweza kusubiri akaambiana baadaye aliyokuwa ametokea, lakini Agent Kai alikuwa na shauku ya kujua kipi kilikuwa kimewapata wanawake hawa, hasa katika moyo wake huu. Hamu yake ilikuwa ni kujua kwa nini Special Agent Rebecca amekutwa na tatizo kama alilokumbwa nalo. Wakati nashuka ngazi na kuzifuata zilipokuwa zinaelekea kama ulivyokuwa umetutaka kufanya hivyo, tukiwa tunakaribia kufika mlango kutokea, ulitoka tokea mtetemeko, kisha kikasikika mlio wa mlipuko na ndipo yakatokea aliyokuwa ametokea. Mimi nilijikuta nadondokewa na maudongo, mara nikawa nimedondoka, na hapo sikumuona tena Rebecca mpaka na kuja kumuonea hapa nje nilipokuwa nimeweza kufungua macho baada ya huduma ya kusafishwa macho. Ni hivyo tu yani. Pole sana, Mungu awape nguvu mpone upesi. Kazi imeisha hapa baya. Tunasubiri tu uzima wenu ulio kamili mpaka asubuhi, kisha tutaona kama tunaweza kuondoka kurudi nyumbani. Uliwapata? Ndio, na sasa hivi wako angani kuelekea Marekani. Yule aliyemuua Chila nimempa alichokuwa na stahili jino kwa jino. Apumzike kwa amani Omari Mutua Chila Mwena, saiba wangu mwenyewe kutoka jeshini. Nimeumia sana juu ya kifo chake aisee. Kesho mwili wake utaagwa ubalozini, naamini nanyi pia mtakuwepo. Mtakuwa mmetoka hospitali tushiriki kuaga mwili wake. Agent Hansen akawa aliyekuwa yuko kimya akisikiliza Kai na Jedi wakiwa wanaongea kwa mara ya kwanza, akawa ameongea kutoa taarifa. Kai akaondoka pale kwenda alipo Rebecca ambaye alikuwa ndio anamaliziwa kufungwa bandage ngumu, yani POP, katika mkono wake wa kulia, na hakuwa amerejewa na fahamu. Alimtizama akiwa na huzuni kubwa sana ndani ya kifua chake, akawa anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi waiba wake huyu apone upesi. Saa 10:30 kuna kucha, muda si mrefu, hem tuende tukapumzike angalau hata masaa matatu. Ndege ya kwenda Brasilia ulipo ubalozi wetu itaondoka hapa saa 4 asubuhi, hivyo muhimu tupumzike kwanza. Agent Hansen kama amemshika bega Agent Kai kisha akamwambia. Kwa pamoja wakawa wamemwaga Agent Jedi kwa pamoja na SA Rebecca walikuwa wakisubiri kupelekwa hospitali kwa matibabu zaidi. Hatimaye ukawa ndo mwisho wa genge la TRJ The Red Jaguar kwa bwana mkubwa wao kuingia katika mkono wa chuma wa Marekani. Katika umri wake wa uzee hatimaye anapelekwa Marekani kwa ajili ya hukumu itakayomstahili katika kulipia yote aliyoyafanya kuifanyia Marekani na hata nchi nyingine za mabara mbalimbali hapa duniani. Kuna wale ambao waliombwa waelekee nchi ya Argentina ambao sio viongozi wa juu bali ni wa chini tu. Pia walikuwepo waliokuwa wa chini ya TRJ lakini tawi la Colombia ambao nao hawakuwa na nguvu, ni kama vile waliokuwa hapa baya walikuwa ni wasimamizi tu wa biashara za ulanguzi wa madawa ya kulevya. Hawa hawakukumbwa na balaa la kuingia mikononi mwa kina Agent Kai, ambapo wapo waliokuwa na vimitaji vya biashara yao hapa. Msikilizaji, unaambiwa kwamba huu ndo mwisho wa riwaya ya Jino kwa Jino, imeishia hapa katika sehemu ya 12 ya msimu wa 4. Riwaya ya kubuniwa ambayo ilikuwa na mikasa ambayo pengine ilikuwa ni kama umewahi kuisoma au kuisikia sehemu kwa Ili sikatai, sababu ni mambo ambayo yanatokea katika jamii ya uhalifu, ujasusi na upelelezi pia. Shukrani kwako msikilizaji kwa kuwa nami tangu tunaanza simulizi mpaka tunamaliza hapa. Shout out nyingi sana kwako. Comment hapo chini kwenye comment YouTube kama kweli umesikiliza mpaka sehemu ya mwisho, basi mimi nitakupa saluti zangu za kutosha. Nikutambue wewe ambao umekuwa nami mpaka dakika hii hapa ya mwisho. Heshima kwa Simulizi Mix, Kaiche Musa kwa utunzi wa simulizi kali, na kutoka kwake toka na simulizi mpya inayokwenda kwa jina la When Alive, yani akiwa hai. Ni simulizi moja kali pia mambo haya haya, na mtaalamu huyu agent kai kwenye mission nyingine kabisa akifanya yake. Tukutane katika simulizi hiyo kutoka kwa mtaalamu Kaiche Musa kujua nini kilijili katika simulizi ya When Alive, yani akiwa hai. Tukutane katika simulizi nyingine mpya mpaka wakati ujao. Bye bye.